Umevikwa mavazi meupe. Sasa unapofanya dhambi, unapofanya uovu, Yesu anakupenda kama bwana harusi, yuko tayari kukupa zawadi. Kuna watu wanajali. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja hapa, ananiambia nimemnunulia mtarajiwa simu ya laki kadhaa. Nikasema dole imeokoka hiyo. Yeah. Yaani wanajali. Anajali kwa nini? Mahusiano mazuri. Kwa Yesu ana surprise zetu sisi. Anataka kusurprise ya kushangaze. Sasa vile amebeba masurprise yake, anakuja kashetani kalikuingizaga anga jana, una mahasira. Kashetani kalikupitisha kwenye anga fulani jana, kuna namna umemkosea Mungu, roho yako inakushuhudia umemtenda dhambi. Yesu anakuja na ile surprise sasa. Shetani anachukua zile picha sasa za mizambi yako. Ili linalalaga tu aliombi, umelipa kazi yako alifanyi. Anapenda angekubariki, angekupa zawadi, angependa angekuinua, lakini mshitaki wa ndugu anazuia. Ndio maana maandiko yanakuambia kusimama vizuri, kwa sababu Bwana yeye anawapenda watu wote, lakini kuna mshtaki wa ndugu. Wewe si bwana huyu amesema ameokoka, ndio. Haya, angalia hiki, angalia hiki, angalia hiki, unambariki vipi hapo? Yesu anaondoka kwa huzuni na mibaraka yako. Ndio maana Petro akahubiri akasema, tubuni basi mrejee, ziwako nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Maana hata ukitubu sasa zinakuja nyakati za kuburudishwa, maana anakuja yeye mwenye zawadi, amekuja yeye mwenye miujiza, anakupa ile miujiza yako. Kwa nini? Kwa sababu vigezo na masharti kuzingatiwa. Yaani makampuni yanayoandika vigezo na masharti kuzingatiwa, maana yake utapokea ile zawadi kama umefuata ule utaratibu unaotakiwa. Ndio vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa watu wengi tumekosa miujiza. Umekosa muujiza wako kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo unashtakiwa tu na adui. Kwa unaona nguvu za giza zinakuwa kubwa kwako kuliko za Mungu, kwa sababu shida ni hiyo. Hakuna cha bure. Hakuna cha bure. Apandacho mtu lazima avune. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wapendwa, tunapowaambia kwa habari ya utakatifu ambao Yesu Kristo alituletea, ambao sisi wachungaji wenu tunasimama kama mfano, ambao sisi watumishi wake tunasema kama mfano, maana yake unataka kupokea kutoka kwa Mungu, sharti vigezo na masharti vizingatiwe, ambayo vigezo na masharti ni utakatifu. Kwa hiyo ukiwa na utakatifu ukasimama vizuri na Mungu, hata shetani anaogopa kukugusa, na nguvu za Mungu zitakuwa dhahiri kwako kwenye maisha yako kuliko nguvu za adui. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Nani anaelewa nipungie mkono? Haleluya. Kwa hiyo sasa, kumbe ujanja ni kujichunguza moyoni. Hivi mimi ni kipi kinachozuia zawadi zangu zikitoka kwa Yesu zisinifikie? Ni jambo gani? Ni lipi hilo? Nenda kaliondoe. Mambo mengine unasema Mungu hajakujibu, kumbe anatakiwa kusamehe dhambi zako kwanza ili akuponye magonjwa yako yote. Just look, watch. Anaposema angalieni, kesheni, kwenye Kiingereza anasema be watchful. Maana yake uwe unaangalia, macho yako wewe yanatazama, ni wapi ambapo nimekosea, ni wapi ambapo siko sawa, ni wapi ambapo anazuia malaika wa Bwana, ni wapi ambapo anasema, anaambia wana wa Israeli msimtie malaika kisirani. Yaani malaika anakuja kukusaidia, unamtia kisirani kwa sababu ya mambo yako, kwa sababu ya tabia zako, kwa sababu ya vitu vyako, unamtia malaika kisirani. Anapokuja anakuta vigezo na masharti havijazingatiwa. Na ashukuriwe Mungu aliye juu, kwa sababu kuku yeyote asiyetamia vizuri mayai yake yanachukuliwa, anapewa kuku anayejua kuatamia vizuri. Mama Fei ni mfugaji mzuri sana, ninamjua na kuku wake. Makuku mengine anachomolea mayai hivi yote, anampa kuku anayeatamia, na kisha atamia yule mwingine, lile linalokunywa mayai, vile vifaranga sio vya kwake, vya yule kuku mpya. I'm telling you the truth. Una kipawa, una baraka ambayo Mungu ameweka ndani yako, lakini unazingua, Mungu anaichomoa, anampa mtu mwingine. Anaichomoa, anampa mtu mwingine. Kwa nini? Afanye nini sasa? Afanye nini sasa? Kwa sababu wewe unazingua. Uko kwenye kanisa linahubiri kweli, kinaga ubaga, linakufundisha kila kitu na unajua kweli na hufanyi na hautendi. Mungu anakuja na baraka zako, mshtaki wa ndugu Ibilisi anasimama mbele, anazuia.